Okay, kwa majina naitwa Risha Nyangoko, ni mchezaji kwa leo ni kama captain wa Upendo Queens ambako tunafanyia mazoezi yetu Kinondoni pale Pars TANESCO. Leo tumeanza uzinduzi wa daraja la tatu kimkoa. Tumekuja kushiriki pamoja na Kampala University ambao ndo day one leo. Changamoto, game sio ngumu wala sio nyepesi, naweza nikasema ipo katikati, lakini eneo letu liliopo hapa ni mbali kidogo. Changamoto kubwa ni mbali, watu kama mnavyoona sio wengi. Kwa hiyo tunachopendekeza au tunachoomba, huu mchezo kama vile serikali wameuacha, wamefocus sana na football, netball wameisahau kabisa. Kwa hiyo naomba pia watufikirie sisi kama netball, tunahitaji vile vile nafasi ya kushiriki zaidi na zaidi na kutengenezewa viwanja vyetu viwe vizuri zaidi. Yangu ni hayo tu.
Haya. Kwa majina naitwa Sara Salum, natokea chuo cha kimataifa cha Kampala, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki ligi daraja ya tatu kwa ngazi ya mkoa. Kiujumla mafumbuzi yamekuwa mazuri kwa kweli, watu ni wengi waliojitokeza na tumecheza vizuri kwa kiwango. Of course mpaka sasa Kampala ndo tunaongoza kwa scores pale kwenye ubao, lakini kwa changamoto hamna changamoto kubwa kikweli, lakini kikubwa tu ni watu wamejitokeza vizuri. Na ambacho mimi ningependa kuomba ni kwamba kikitokea nafasi kama hizi, vilabu vingine wakisikia kitu kama hicho wajitokeze, kwa sababu michezo ni afya, na pia kwenye michezo tunapata kujuana zaidi, na pia tunapata kuendeleza mchezo wetu wa netball. Hivyo tu, asante.
Kwa majina naitwa Lulu Washokera, nafanya kazi Kampala International University. Leo tuna michezo hapa, ligi imeanza ya netball. Tunawakaribisha sana na pia tunapenda kusema dhumuni la huu mchezo ni kuimarisha uhusiano na kujulisha michezo katika Tanzania kwamba wapo wanaojua kucheza netball na ni ligi ambayo ni mashindano makubwa anyway. So tunamshukuru Mungu kwamba inafanyikia Kampala na pia kwamba dhumuni kubwa haswa ni kuelimisha jamii juu ya michezo kwa ajili ya afya.
Kwa majina naitwa Peter Kahwa, ni Director wa Finance kwenye chuo cha Kampala International University. Na hapa pia kwenye upande wa michezo mimi ndo president wa club sports zote. Lakini leo hii hapo nimefurahi, naona timu yangu ya netball kwenye mashindano haya tunavyoanza leo ligi ya mkoa. Kwa sasa hivi tunaongoza na points nyingi sana, bado tunaona huu ushindi tayari tumeshaupata. Kina vingine kwenye upande wa chuo Tuna kosi mbalimbali, tunawakaribisha wote wanafunzi. Kosi ziko nyingi za afya na zile za humanities zote zipo. Karibu Kampala, muje tusome, na pia michezo ipo. Kama una kiwango cha michezo, volleyball, basket, sio netball tu, football na michezo ya indoors yote ipo. Wana michezo tunawakaribisha. Tunataka kuonyesha kwamba kuna viwango kwenye upande wa michezo vinavyotoka kwenye chuo cha Kampala. Na mbele ya safari huko mimi nafurahi, itakuwa furaha yangu itakuwa kwamba nikiona kwamba wachezaji wengi wanaochezea taifa wengi sana wanatokea upande wa Kampala, na niko tayari kufanya hilo. Nachotoa kwa serikalini kwenye upande wa michezo kwa sasa hivi, tunataka tuje kwamba tuanze kuangalia kwenye vyuo kama hivi hapa. Tuna nafasi kubwa sana kuona kwamba wanamichezo wanaanzia chini huko, wakienda kufika umri wako wakubwa huku wanakuwa tayari wako senior sana na wako tayari kuchezea taifa kama tunavyoona. Sio kwamba tunasubiri mpaka wanafika huko ndio tutaanza kutafuta viwango. Tuanzie kuvitafuta kuanzia chini kama tunavyoanza tunavyofanya sisi kama Kampala sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.